Chukua ile hadithi waliotutolea wazee kwamba mtu alipita na punda wake, yeye na mwanawe, akawa juu, yeye mwanawe anatembea kwa miguu. Kupita katika nyumba fulani, watu wakaanza kumsema, baba gani huyu? Yuko juu ya punda, ana kipando, mtoto wake anatembea kwa miguu, hana huruma. Akashtuliwa na maneno yale kwamba hana huruma, akashuka akampandisha mtoto wake. Mbele kidogo akasema wengine, mtoto gani huyu? Hana adabu, anamwacha mzazi wake anatembea kwa miguu, yeye ndo yuko juu ya kipando. Adabu gani hizi kwa watoto wa leo? Mtoto akaona baba, itakuwaje sasa, watu wananisema. Akashuka akamwambia, basi tutembee kwa miguu sote wawili. Kapita kidogo mbele akasema, watu wanatoka wapi hao? Kipando anacho, alafu wanatembea kwa miguu, mbona ni washamba? Wakaona sasa tupande sote basi wawili. Wakapanda wote wawili juu. Kufika mbele kidogo akasema, jamani, jamani, maskini punda watamuua. Watu wote wawili wako juu ya punda huyo, hawana huruma hawa watu, ni watu aina gani? Wakaona sasa tufanye nini? Sasa basi tumbebe sisi punda. Wakambeba punda. Kufika mbele wasema, angalieni wenda wazimu wawili wamembeba punda wawili badala ya punda kuwabeba wao. Hakuna kitu utakachokifanya alafu watu wasiseme.